At some point, do you regret meeting your maths teacher?
I really hate that person. I really hate that man with passion. Kwanza venye alikataa ball hiyo, yani ifanya tunamchukia kabisa, na yeye ndio mwanaume wa kwanza nililala na yeye. Na yeye kwanza hata ndiye alini introduce into kwa sex. I really hate him. Amua nikuwe sa malaya mkubwa sasa. So nikaamua tu sasa acha niingie hapo juu. Sasa hata nikipata mwanaume hakuna penye tutaenda. Juu mimi mwenyewe siwezi hata zaa. Sasa ndafanya nini?
Hello, hello, our lovely people. Welcome again to our channel. And of course, it's Cyprian TV, Pashwa TV. And today we are coming live from a place called Mwiki in Nairobi. And today we have got a very amazing story. I know most of you, maybe you are going to learn something from this beautiful lady from Mwiki.
Mwiki Red Soil.
Mwiki?
Red Soil.
Oh my God, guys, it's a very tough name. Anyway, so guys, let's welcome our visitor, Philatom. How are you?
I'm good.
Karibu kwa Cyprian TV and Pashwa TV.
Thank you.
Okay, now tungependa utitambue kwa majina alafu ndio tuweze kuendelea.
Okay, thank you. Naitwa Sarah aka Saruya.
Sarah aka Saruya. Hii Saruya inamaanisha nini?
Saruya yamaanisha?
Ama ulijiita tu, ulijipandikisha?
Nilipewa Nilipewa na Mamangu.
Ulipewa? Mamako. Oh, ni jina umepewa na wazazi. Nao Saruya, tumekuwa the last 2 week tuliweza kuona story yako pale mtandao ukiweza kusema kwamba umetoa ama kuavya mimba kadhaa ambapo sometimes una regret na kuna ma stories mingi hapo ndani. Pengine kwa mtazamaji wetu ambaye hajaweza kuelewa zaidi, juu mara mingi wanafikia maybe tunadanganya, that's why tunaweza kufika kwa mtu binafsi yeye aweze kutuelezea ukweli ukoaje, ni ukweli ama ilikuaje. Pengine kama uwezi ukamind uweze kutuelezea moja kwa moja.
So, nirudilia kusema hiyo the same story.
Yes.
Okay.
Yeah.
Mimi saizi niko 24 years old na hapo mbeleni najua kikwetu tulikuwa maskini kabisa. So nikikuwa shule nilipitia mengi sana. So ilipata kaa niko shule na tulikuwa na maisha ngumu hadi fee hatukuwa tunaweza lipa like, so ilinifanya niingilie vitu ambazo singe, yani vitu mbaya ambayo ilifanya niweze kutoa mimba mingi sana.
Ukisema huku shuleni ama familia yenu haikuwa imejiweza, so maisha yako ilianza kuharibika ukiwa kidato gani ama ulikuwa class?
Nilikuwa darasa la saba, so nilikuwa naenda darasa la nane.
Okay, hebu sasa tuelezee maisha vile ilianza hapo mpaka ikaweza kufikia hapo.
So wakati nilikuwa naenda darasa la nane, unajua kisisi kuna venye ukifika darasa la nane unalipa, kuna pesa tunalipa kama fee. So mimi ilikuwa ngumu sana mamangu aweze ku raise hiyo pesa ili nilipe fee. So shule nilienda ilikuwa nzuri, ilikuwa nzuri sana hadi nikikuwa huko ilikuwa nzuri, lakini saa ki fee ndio ilikuwa imenirudisha chini, so nikakuwa tu na shida kwa kila kitu. So wakati nilikuwa hapo nikapata mwalimu wa maths, alikuwa anatufunza maths. Yeye ndio sasa nikaamua nimwambie shida zangu. But sasa juu unajua tu wanaume ni wanaume, sijui ni mwalimu wa maths peke yake ama wanaume wote wanakuanga hivyo. So venye nilikuwa kwa hiyo shule nikamwambia story yangu, akasema atanisaidia, lakini atanisaidia in a condition that at the end of it nimelala na yeye. So mi kama msichana mdogo nilikuwa darasa la nane, nataka kusaidika kimasomo nimalize shule. Nilipitia basi saizi niko so huyo mwalimu tulikuwa na yeye, so jua mimi sikuwa najua anything kuhusu mapenzi, so yeye mwenyewe ndiye alifanya niingilie hizo vitu ya kimapenzi na yeye, juu alikuwa amenipromise a lot, na saa zingine pia alikuwa analisha familia yangu, alikuwa anasupport familia yangu.
So ilibidi niingilie mapenzi na yeye. So hiyo wakati tukakuwa pamoja, niko shule, watu wakienda nyumbani, mi nabaki na yeye hapo. Yaani watu wanaenda nyumbani, mi ananiambia nibaki nimngoje to meet kwa ofisi yake. So venye tulienda hiyo siku, akaniambia nikikubali kulala na yeye atanisaidia nipite mtihani, kwa sababu mi mwenyewe nilikuwa na maishu nyingi, yani niseme nilikuwa depressed. So niliona kama anaweza nisaidia, alafu niseme sikukuwa ile mwakili sana, alafu nilikuwa nyuma kimasomo, kwa sababu wakati mwingi nilikuwanga nyumbani, yani narudi nyumbani juu fee haikukua, yani ilikuwa ni balaa. So alikuwa ananiambia nibaki juu alikuwa anaona ananipatia kila kitu yenye nataka, so mi nilikuwa nabaki tu venye alikuwa anataka. So hiyo siku akaenda na yeye. So kwenda na yeye, juu yeye ndo alikuwa mwanaume wa kwanza kulala na mimi, nilikuwa in a very big shit, nilikuwa nasikia maumivu sana chini ya tumbo. So ikabidi nirudi nyumbani, akanichukulia bodaboda nikarudi nyumbani. Kufika nyumbani nikaingia nikaambia mamangu nimetoka shule lakini sisikii vizuri, juu kweli sikuwa nasikia vizuri. So kufika nyumbani hivyo mamangu akanichemshia maji, akaniletea vitu mob. Akaniambia nioge, nilale, tutaongea baadaye. But sikumwambia reason why nilikuwa na feel hivyo. Sikumwambia ati mwalimu alilala na mimi. So after 2 weeks nikaanza kusikia mwili yangu si nzuri. Nikaamua juu mimi sielewi niende hospitalini. Kwenda hospitalini nikaambiwa niko na mimba. Nikasema we, mimba nitafanyia nini sasa na venye bado mimi ni mdogo. So ikabidi niende niambie mwalimu wa maths niko na mimba, kwa sababu yeye ndio mwanaume wa kwanza mimi nilijua. Akaniambia yeye nisimwekee lawama zenye hajui.
Akakuruka.
Akaniruka.
Na hapo uko class 8.
Aliniruka. Niko class 8.
Mlikuwa almost kufanya exam ama?
Ndio bado ilikuwa second term. Bado exam bado tulikuwa mbali na exam. So venye nilimwambia ati niko na mimba akaniruka. So mimi juu sikuwa na pesa, nikamwambia hata kama si hakuna haja uniruke, it's better yani unipatie hata pesa basi niende niitoe. Akakataa, akaniambia hana pesa ya kuwaste, nisiwahi msumbua na issue ya hiyo mimba yangu tena. So ikabidi nirudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikasema nikiambia mamangu nitakuwa na shida, so ilibidi ninyamaze na nikarudi hospitalini nikaongea na daktari. Na daktari aliniambia ili aweze kunisaidia lazima nimpatie kitu. Nikamwambia sasa daktari, kupatie kitu aje? Juu mimi naye sina pesa sahi. So daktari akaniambia kama siwezi mpatia pesa, ilipata kama hiyo time aliniambia kutoa mimba ni 2500 na sikuwa nayo. So daktari akaniambia kama anataka nimsaidie, anisaidie, lazima nilale na yeye kwanza.
Huyu ni daktari.
Huyo ni daktari.
Aha.
So juu sikuwa na otherwise, ikabidi nifanye venye daktari alikuwa anataka. So venye nililala na daktari akaniambia juu process ya kutoa ball ita take long, niende nirudi kesho ndio nitolewe ujauzito. So venye nilirudi kesho akanitolea, nikarudi nyumbani, I was really bleeding sana. So nikifika nyumbani mamangu akaniuliza nini mbaya, mbona unajua venye huko yani sikuelewi. Nikamwambia mama, mimi niko sawa tu, ni venye nilikuwa nimeenda hospitali nikapatikana niko na malaria. Mamangu akaniambia ni sawa, we basi ingia kwa nyumba ulale juu unajua uko class 8 na unafaa urudi shule. Nikamwambia ni sawa. So ikafika time saa huyu mwalimu si ameshakataa mimba si yake nini, nika manage nikatoa juu obvious hakuna venye ningefanya. Nikarudi nyumbani tukaongea na mamangu. Mamangu akaniambia, msichana wangu, saizi venye sasa mtu alikuwa anakusaidia, yeye hajui hata nilikuwa nafanya nini ndio nisaidiwe. Yeye alikuwa anaona nikirudi nyumbani narudi na sabuni, saa zingine nimerudi na 200 nampatia, kumbe hajui what is behind hiyo pesa anampatia. So sikumwambia anything. Nikamwambia mama, mimi natamani kutoka kwa ile shule.